Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Mtazamaji, ujenzi wa reli ya Standard Gauge kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro ni fezi ya kwanza na kutoka Morogoro mpaka Makutupora Singida ni fezi ya pili. Kinachoonekana mbele ya macho yako ni kituo cha abiria cha Dar es Salaam Passenger Station, ambako ndiko treni za umeme zitakazokuwa zikianzia kutoka jiji la Dar es Salaam kuelekea Morogoro, Singida, Mwanza, Kigoma, Geita na hata nje ya nchi Rwanda na Uganda. Kituo hiki kina jumla ya ghorofa 3 na floor 4. Treni zitakuwa zikifika katika madaraja ambayo yameungana na kituo hiki, na kutoka katika eneo la kituo hiki kilichopo maeneo ya stesheni katika jiji la Dar es Salaam, treni zitapita katika njia za juu kwa juu katika madaraja mpaka nje ya jiji ambako hakuna tena msongamano wa vyombo vya usafiri. Ndugu mtazamaji, daraja hili limewekwa ili kana kwamba sehemu zote zenye barabara kubwa treni inapopita katika kasi ya kilomita zaidi ya 160 kwa lisaa, basi kusiwe na sababu ya msubiliano wala ajali. Mtazamaji, ikumbukwe fezi ya kwanza ya kutoka Dar es Salaam mpaka mkoani Morogoro katika manispaa ya Morogoro kuna jumla ya kilomita 205, wakati katikati kukiwa na vituo vya abiria kama hicho hapo cha Pugu, yani Pugu Passenger Station. Lakini pia kuna kituo kingine mbele cha Soga, kisha kuna kituo cha Ruvu na kituo cha Ngerengere, ndipo uingie katika kituo cha Morogoro Municipal, Morogoro Passenger Station. Katikati kuna sehemu ambazo zina madaraja, katikati kuna sehemu ambazo zina barabara, na sehemu zenye madaraja kumejengwa madaraja imara kabisa. Sehemu zenye barabara kumejengwa kitu kinachoitwa underpass au overpass, ambapo reli ya kisasa ya Standard Gauge Railway imejengwa katika namna ambayo aidha itapita juu ya barabara hizo au chini ya barabara hizo, ili tu kusiwe na cross railway, yani kusiwe na sehemu ambayo inapita usawa mmoja na kusababisha foleni au ajali. Hizi ni moja ya underpass ambazo barabara zitapita chini. Lakini ndugu mtazamaji, nikuambie tu, wakati huo huo reli hii imeshawekwa nguzo za umeme na imeshaanza kufungwa waya za umeme kwa sehemu kubwa. Kwa mujibu wa taarifa za TANESCO Tanzania, ambao ndio wanaofanya kazi ya ufungaji wa waya za umeme katika nguzo hizi, wanaeleza kwamba zaidi ya 73% ya kazi hiyo imekamilika. Vituo kwa ajili ya urudufishaji wa umeme vimejengwa sehemu nyingi na waya za umeme zimewekwa katika sehemu nyingi kama ambavyo umeweza kuona. Tizama nguzo hizo, utagundua tayari zina waya za umeme nguzo hizi. Huo umeme ndio kwa ajili ya treni zitakazokuwa zikipita katika maeneo haya. Wakati hicho ni kituo cha abiria cha Soga, Soga Passenger Station. Katika kila kituo cha abiria kutakuwa na huduma zifuatazo. Kutakuwa na migahawa, kutakuwa na kota za wafanyakazi, kutakuwa na sehemu za kupakia na kushusha abiria, sehemu za kupakia na kushusha mizigo. Kutakuwa na vyoo, lakini pia parking za magari na sehemu za urekebishaji wa treni, yani maintenance. Ndugu mtazamaji, treni moja itakuwa na urefu wa zaidi ya kilomita 2, yani mita 2000. Wakati hiki ni kituo cha abiria cha Ruvu, yani Ruvu Passenger Station. Wacha niendelee kukwambia mambo mengine. Treni 24 zitanunuliwa. Treni 4 zitakuwa za abiria na treni 20 zitakuwa za mizigo. Treni moja ya abiria itakuwa na uwezo wa kubeba zaidi ya abiria 1800. Ulichokiona hapo nyuma ni sehemu ya daraja la mto Ruvu. Mto Ruvu, madaraja imara kabisa yamejengwa katika eneo hilo, wakizingatia mto huo huwa unafurika, na kwa hivyo kumejengwa katika ubora ambao mafuriko hayataleta shida katika reli hii inayojengwa ya SGR, yani Standard Gauge Railway.
Reli hii itakuwa imeongozana mkabala moja kwa moja na reli ya zamani ya MGR, yani Meter Gauge Railway au Metric Gauge Railway. Reli ya zamani yenye upana wa mita 1 inayofanya iitwe Meter Gauge Railway au Metric Gauge Railway, lakini hii ya SGR ni 1.20, yani sentimita 120, ni zaidi ya mita 1, na kwa hivyo inaitwa Standard Gauge Railway. Treni yenye spidi ya zaidi ya kilomita 160 kwa saa itasababisha umbali wa kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro unaotembea masaa 4 mpaka 5 kwa sasa kwa mabasi kuwa kati ya lisali 1.5 tu. Treni 4 zikiwa za abiria, treni 20 zitakuwa za mizigo. Treni moja ya mizigo itaweza kuwa sawa, itabeba mzigo ambao ungeweza kubebwa na malori 500 na hivyo kusababisha msongamano wa vyombo vya usafiri na magari katika barabara kupungua kwa zaidi ya asilimia kubwa, kwa zaidi ya asilimia 60 na kusababisha barabara zetu kutunzwa na uharibifu katika barabara kupungua zaidi. Hii itasababisha pia ajali za malori kupungua kutokana kwamba yatakuwa machache katika barabara. Reli hii inaplaniwa kujengwa pia kuunganishwa kutoka Makutupora mkoani Singida ambako phase ya pili itaishia, ambapo video yake nitakuletea baada ya hii. Pia itaendelea kutoka Makutupora Singida kuelekea Mwanza, Geita na Kigoma, na kutoka huko pia itaendelea kuungana na SGR inayojengwa nchini Rwanda, lakini pia SGR inayojengwa nchini Uganda, na kusababisha nchi hizo kuendelea kupokea mizigo kutoka kwenye SGR yetu, na kwa hivyo kutumia bandari yetu kwa manufaa ya kiuchumi na kwa maslahi mapana zaidi ya taifa. Reli ya Tazara pia itakuja kuboreshwa nayo kuwa SGR inayotoka katika jiji la Dar es Salaam kuelekea Mbeya na kisha kuingia Zambia, ili pia kusaidia kuboresha uchumi wa Tanzania. Ikumbukwe reli hii inajengwa kwa muda mrefu ikihusisha madaraja na makaravati. Kuna jumla ya madaraja na makaravati 2351. Hivyo reli hii inajengwa kwa gharama kubwa sana, ambapo jumla ya fedha za Kitanzania, dola za Kimarekani bilioni 1.9 sawa na fedha ya Kitanzania trilioni 4.1 zitatumika au mpaka sasa zinaendelea kutumika katika kukamilisha mradi huu. Kampuni ya Yapi Merkezi ya kutoka nchini Uturuki ndiyo inayotekeleza mradi huu ikisimamiwa na shirika la reli Tanzania TRC. Baada ya kufahamu mambo haya makubwa mazito, wakati hapo ni katika kituo cha abiria cha Morogoro, Morogoro Passenger Station, ambako sasa ndiko phase ya kwanza itaishia. Tuambie katika sehemu ya maoni, huku ukiendelea kuitazama manispaa ya Morogoro, wewe unasemaje kuhusu mradi huu? Wakati huo usisahau kulike video hapa chini na kusubscribe Jenafa TV ili uendelee kupokea video hizi.